And Father, may you follow your word to perform it in our midst.
Kazi. Baba, fuatilia neno lako kaweze kulitimiza katikati yetu.
We thank you and we honor you.
Tunakushukuru na kuheshimu.
We receive your word with thanksgiving.
Tunapokea neno lako na shukurani.
For this is our prayer in Jesus' name.
Hili ni ombi letu kwa jina la Yesu.
And someone say amen.
Na mtu aseme amina.
Someone say amen.
Mtu aseme amina.
You can say a better amen.
Ongeza sauti, sema amina.
Amen. You can take your... No, let us read the word.
Tusome neno kwanza. Kila mtu.
Mark chapter 2.
Mariko 2.
We are going to read from verse 1 up to verse 12.
Tunaenda kusoma kutokea mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12.
Are we ready?
Tuko tayari kwa wale mmeketi?
Mark chapter 2 from verse 1 to 12.
Mariko mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka 12.
If you are not yet there, you can read from our screens.
Kama hauko tayari, tafadhali angalia kwenye runinga zetu.
And again he entered Capernaum after some days, and it was heard that he was in the house.
Naumu tena baada ya siku kadhaa wa kadha akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
Immediately many gathered together so that there was no longer room to receive them, not even near the door, and he preached the word to them.
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake.
Then they came to him, bringing a paralytic who was carried by four men.
Wakaja watu wakamletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne.
And when they could not come near him because of the crowd, they uncovered the roof where he was. So when they had broken through, they let down the bed on which the paralytic was lying.
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitopoa dari pale alipokuwepo na wakaishusha kuivunja, wakalitelemsha kodoro alilolilalia yule mwenye kupooza.
When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Son, your sins are forgiven you."
Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
And some of the scribes were sitting there and reasoning in their hearts,
Na baadhi ya waandishi walikuweko huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao,
"Why does this man speak blasphemies like this? Who can forgive sins but God?"
mbona huyu, mstari wa 7, mbona huyu anasema hivi, anamkufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
But immediately when Jesus perceived in his spirit that they reasoned thus within themselves, he said to them, "Why do you reason about these things in your hearts?
Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akamwambia, mbona unafikiri hivi mioyoni mwenu?
Which is easier, to say to the paralytic, 'Your sins are forgiven you,' or to say, 'Arise, take up your bed and walk'?
Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike kodoro lako uende?
But that you may know that the Son of Man has power on earth to forgive sins, he said to the paralytic, 'I say to you, arise, take up your bed and go to your house.'
Lakini mupate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambie yule mwenye kupooza, na kwambia ondoka, ujitwike kodoro lako uende nyumbani kwako.
Immediately he arose, took up the bed, and went out in the presence of them all, so that all were amazed and glorified God, saying, "We never saw anything like this."
Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe.
And that is the word of God.
Na hilo ni neno la Mungu.
Amen. Hallelujah. We may take our seats.
Tunaweza keti.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The Bible is talking about Jesus.
Biblia inaongea kuhusu Yesu,
And the Bible says he went again to Capernaum.
na Biblia inasema aliweza kwenda pale Kapernaumu,
And people heard that he was there in the house.
na watu wakasikia kwamba yuko pale kwa nyumba.
In NIV, the Bible says, and people heard that he was there in his home.
Na kwa hiyo tafsiri ya NIV inasema ya kwamba na watu wakasikia ya kwamba alikuwa kwa nyumba pale.
Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
And when they heard that he was there,
Na waliposikia ya kwamba yuko pale,
immediately they gathered.
hapo na hapo wakakusanyika,
They came and they filled the house.
wakaja wakajaza nyumba.
The Bible says that the house was so full
Biblia inasema ya kwamba nyumba ile ilikuwa imejaa,
until there was no space again.
hakukukuwa na nafasi tena.
Even at the doorway, there was no space.
Hata pale mlangoni hakukukuwa na nafasi.
People came to Jesus and they were so many.
Watu walikuja kwa Yesu na walikuwa wengi,
They wanted to hear from him.
walitaka kumsikia.
And the Bible says when they came,
Na Biblia inasema walipokuja,
he spoke the word unto them.
yeye aliweza kunena neno kwao,
He preached to them.
aliwahubiria.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And you see, he was preaching and they were gathering.
Na unaona yeye alikuwa na ubiri na wamekusanyika.
He was speaking the good news.
Yeye alikuwa ananena habari njema.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
So when people come to us, whatever we speak will keep them or will scatter them.
Watu wanapokuja kwetu, chochote tunachokinena kitawahifadhi ama kitawafukuza.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we are supposed to be Christ-like.
Kwa hivyo inapaswa tuwe Wakristo.
When people came to him,
Wakati watu walimjia,
he preached the good news unto them.
yeye aliwahubiria habari njema.
And I'm very sure most of these people were sick.
Nina uhakika baadhi ya watu hawa walikuwa wagonjwa,
They had a lot of needs.
walikuwa na mahitaji mengi,
But Jesus spoke good news unto them.
lakini Yesu aliwanenea habari njema, aliwapatia tumaini.
He gave them hope. Praise the name of Jesus.
Amen.
And the Bible talks about four men
Na Biblia inaongea kuhusu watu wanne
that brought this paralytic man.
ambaye walileta huyu mtu aliyekuwa amepooza, hangeweza kutembea, alikuwa amepooza,
He could not walk. He was paralyzed. He was just carried by these four men.
alikuwa amebebwa na hawa watu wanne.
When they heard that Jesus was in the house,
Waliposikia Yesu ako kwa nyumba pale,
they said, "We shall carry him to that house,
wakasema tutambeba tumpeleke pale,
because we have heard and we have seen how he has done miracles.
kwa sababu tumesikia na tumeona vile amefanya miujiza,
And today is our day.
na leo ndio siku yetu,
We are going to carry this man to that house."
tunaenda kubeba huyu mtu tumpeleke kwa ile nyumba.
These four men purposed in their hearts
Hawa watu wanne waliamua moyoni
that today we are not going to put this man beside the road to beg.
kwamba leo hatutaweka huyu mtu kando ya barabara akiomba,
We shall do something extra.
tutafanya kitu zaidi,
We shall carry him to Jesus.
tutambeba tumpeleke kwa Yesu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Praise the King of Glory.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I'm here to tell you that Jesus can change your situation.
Niko hapa kuambia kwamba Yesu anaweza badilisha hali yako.
Jesus can change your situation.
Nasema Yesu anaweza badilisha hali yako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
The presence of Jesus Christ matters so much.
Uwepo wa Yesu Kristo unajalisha sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And there are things that you have to note.
Na kuna vitu inapaswa ukaweze kuvielewa ama kuvijua
That Jesus or God uses people to change your situation.
kwamba Yesu ama Mungu anatumia watu kubadilisha hali yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And not just people.
Na sio watu tu,
You need people that care.
unahitaji watu wanaojali.
You need people that can bear your burden.
Unahitaji watu wanaweza kubebea mzigo.
Hata si kubeba tu mzigo, yani kukubeba kama mzigo. Praise the Lord.
Amen.
Si ati huyu mtu alikuwa na mzigo amebeba, lakini ye mwenyewe ndiye alikuwa nini?
Mzigo.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You need people that can bear that burden that you are having.
Unahitaji watu wanaweza kubeba mzigo ambao uko nao.
In times when you are low, you need people to talk to.
Wakati ambao uko chini unahitaji watu wa kuongelesha.
You need people that can genuinely pray for you.
Unahitaji watu wanaweza kukuombea kwa halali.
Hallelujah. These people, they did not mind.
Hao watu hawakufunga.
Unajua hata wenyewe hawakupata nafasi kwenda kwa Yesu. Praise the name of Jesus.
Amen.
The Bible says they broke the roof.
Biblia inasema waliweza kupasua paa.
Praise the King of Glory.
Amina.
They said, we are going to incur this cost.
Wakasema lazima tulipie hii gharama.
We know how this man has suffered.
Tunajua vile huyu mtu ameteseka.
Praise the name of Jesus.
Amina.
But we love him.
Lakini tunampenda.
He is paralytic, but we love him.
Amepooza lakini tunampenda.
You need people that will say, yes, you have fallen, but we love you.
Unahitaji watu wenye watasema ndio umeanguka lakini tunakupenda.
You have fallen short of the glory of God, but we love you.
Umepungukiwa na utukufu wa Mungu lakini tunakupenda.
We shall make sure that you are restored.
Tutahakikisha umerejeshwa.
We shall carry you. We shall incur every cost
Tutakubeba. Tutaweza kulipia kila gharama
to make sure that you are restored.
kuhakikisha umerejeshwa.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
They did not laugh at him.
Hawakumchekelea.
They said, we are better off because we can walk.
Walisema sisi ni bora kwa sababu tunaweza tembea.
We can sacrifice because of this man.
Tunaweza jitoa kwa sababu ya huyu mtu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Unajua hawa ni wazima, wangepenya penya watu wa kubeba mtu mmoja, mtu mzima, watu wanne. These people walikuwa ni watu wenye nguvu, si ni kweli? Wangepenya ndani ya watu, wasukume sukume watu mpaka wafikie Yesu. Lakini walisema sisi hatutaki kuenda peke yetu. We want to take this man to Jesus.
Tunataka tumpeleke mtu huyu kwa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you need people in your life.
Kwa hivyo wewe unahitaji watu kwa maisha.
People that really care.
Yaani watu wanaojali.
People that are ready to carry your burden.
Watu ambao wako tayari kubeba mzigo wako.
And these people, they were not ashamed of this paralytic man.
Na hao watu hawakukuwa na aibu. Yaani hawai kuaibikia huyu mtu aliyepooza.
They said, hata kama yeye ni kiwete tutambeba.
Aha.
Hata kama yeye ni kiwete ni wetu tutambeba. Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji watu ambao watasema hata kama hautembei tutakubeba.
Aha.
Hata kama mambo yako yamejulikana ni maovu tutakubeba.
Aha.
Hata kama unanuka tutakubeba. Hata kama umeanguka tutakubeba.
Amina. Ndio.
Tutakubeba tukufikishe kwa Yesu.
Hallelujah.
Someone say amina.
Mtu asema amina.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo walijitolea. Kuna marafiki wanaweza jitolea. Unajua leo Rehema ametuuliza rafiki yako ni nani? Haleluya. Ambia jirani yako unayedhani ndiye kumbe siye. Ama wanaua wanasema aje?
Unayedhani ndiye siye.
Praise the Lord.
Amen.
We sema tu ati ndiye huyu. We gonjeka ulale chini ndio utajua. Tutajua kama ni yeye. Praise God.
Amen.
Tutajua kama ni yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
These were real friends.
Hawa walikuwa marafiki halisi.
They said, he cannot walk.
Hawezi kutembea.
And even people are looking at them and they said, now where will they pass? Hao walichelewa.
Watapita wapi?
Sisi ndio tulifika mapema, ndio tutaguzwa na Yesu, ndio tutapona. Lakini hawa wamechelewa. Na unajua labda walichelewa wakitayarisha huyu mtu kwa sababu anaenda mbele za watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakifika kwa barabara akasema nataka kujisaidia, mnipeleke. Wakapeleka wakarudisha kwa mattress. Twende. Akasema sijui mgongo inaniuma. Wakasimama, lakini walihakikisha wamefika. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kilichoweza kuwazuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na rafiki yeye, every time they give excuses.
Kila wakati ni sababu, ni sababu.
Oh, I cannot come now.
Siwezi kuja leo.
You know, I'm busy, you know.
Unajua sasa najishughulisha.
I remember when Dad was sick
Nakumbuka wakati baba alikuwa mgonjwa.
last month akiwa kwa ward. Nikaambia mwalimu Paul, si ni yeye ule. Wazee wakikaa hapo mambo inakuwa tu sawa. Nikamwambia nao Mwalimu Paul, can you go home? Enda nyumbani uoge, wacha sisi tukae kae. Akasema no, mimi nakaa tu hapa. Praise God.
Amen.
Mimi nakaa hapa, mimi nitaoga tu hapa na nitakaa tu hapa kwa ward. Na alikaa mpaka baba akakuwa discharged. That is a friend.
Huyo ni rafiki.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji watu Melody, unahitaji watu kama hawa ambao watakubeba, watakubeba na udhaifu yako. Hawataenda kutangaza na kukufanya ushindwe, lakini watasema hata kama ni kidogo tutajaribu. Hata kama mtoto amefukuzwa shule, wacha tuombe. Hata kama pesa haitoshi, wacha nikuongezee 5, wacha tuombe. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hey, na nyinyi mnaniangalia aje? Unaambia jirani yako unasikia hii maneno.
Unasikia hii maneno?
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
They said this one, I don't know if they were related ama walikuwa tu wamempata ama walifanyaje, but hao watu si walikuwa na roho nzuri na wakasema at all costs
Walisema huyu, sijui kama walikuwa wanaitana, lakini sidhani sana. Yaani kwa gharama yote
this person must see Jesus.
huyu mtu lazima amuone Yesu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Can you make someone your project and tell God, by all costs,
Unaweza fanya mtu akuwe mradi wako na useme kwa gharama yote huyu ndugu yangu lazima amuone Yesu.
this my brother must see Jesus. This my neighbor must see Jesus.
Huyu jirani yangu lazima amuone Yesu.
I'll use all means.
Nitatumia mbinu zote, nitamlipia nauli, nitamhubiria.
I'll pay fare for him. I will preach to him. Praise the name of Jesus.
Amina.
I will come with him to church.
Nitakuja na yeye kanisani.
Hata watu wanashangaa, una huyu anatembea na huyu na anaenda kanisa, kwani ni nini? We nyamaza tu, maana unajua unampeleka kwa Yesu. Praise the Lord.
Amina.
Unampeleka kwa nani?
Kwa Yesu.
They did not mind the crowd.
Hao watu hawakujali umati.
Praise the name of Jesus.
Amina.
So you need people that truly care.
Kwa hivyo unahitaji watu ambao kwa kweli wanajali.
And you know, this person, he had suffered.
Na unajua huyu mtu alikuwa ameteseka.
But when Jesus came,
Lakini wakati Yesu alikuja,
these people knew that Jesus is more than whatever thing we can give him.
hao watu walijua ya kwamba Yesu ni zaidi ya kila kitu tunaweza mpatia.
Sisi tunaweza muosha kwa siku moja, lakini akienda kwa Yesu, Yesu atamponya mwenyewe, ataoga. Praise the name of Jesus.
Amen.
Sisi tunaweza muombea kwa siku moja, lakini tukimfikisha kwa Yesu, Yesu atamguza na atajua kuomba.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So Jesus is more than anything else.
Kwa hivyo Yesu ni zaidi ya kila kitu.
Praise the name of Jesus. People may fail.
Watu wanaweza kushindwa.
Leo watakuwa na kitu pesa wakusaidie, lakini kesho washindwe. Lakini wakikufikisha kwa Yesu, Yesu ni muweza, yeye habadiliki. People may change, but the Bible says the Lord Jesus is the same yesterday, today and forever.
Watu wanaweza kubadilika, lakini Biblia inasema Bwana Yesu ni yeye jana, leo na hata milele.
Hallelujah. So Jesus is more than anything else.
Kwa hivyo Yesu ni zaidi ya kila kitu.
He will change your situation.
Atabadilisha hali yako.
Praise the name of Jesus.
Amina.
And you know, the Bible has said
Na unajua Biblia imesema
there was no room.
hakukukuwa na nafasi.
There was no room, completely no room.
Hakukukuwa na nafasi kabisa.
Praise the name of Jesus. I don't know how these people calculated.
Sijui hawa watu wanaweza kuwasiliana namna gani.
But when they peeped through the window and through the doorway,
Lakini walipochungulia kwa dirisha na kwa mlango,
They saw space where Jesus was standing.
Wakaona Yesu mahali alikuwa amesimama.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And they used that space.
Kwa hivyo wakatumia hiyo nafasi.
Before Jesus,
Kabla ya Yesu,
in our Lord Jesus, yani mbele ya Yesu, there is always room.
kwa mbele ya Yesu Kristo kuna nafasi.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
There is always room
Kuna nafasi kila wakati
before our Lord Jesus.
mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo.
There is always room for everyone.
Nasema kuna nafasi ya kila mmoja.
The room was filled.
Yaani nyumba ilikuwa imejaa, watu walikuwa wamejaa,
People were so many, but there was space for this paralytic man.
lakini kulikuwa na nafasi ya huyu mtu aliyepooza.
So when you go before the Lord, there is always space for you.
Ukienda mbele za Bwana, kila wakati kuna nafasi yako.
It doesn't matter who else is going.
Haijalishi nani mwingine anaenda,
It doesn't matter who else is seeking God.
haijalishi ni nani anatafuta Mungu, lakini kuna nafasi yako.
But there is space for you. Tell your neighbor there is space for you.
Ambia mtu kuna nafasi yako.
In this kingdom there is space for you.
Katika hii ufalme kuna nafasi yako.
There is always a space for you.
Kuna nafasi yako kila wakati.
It can never be filled enough.
Haiwezi jaa kabisa.
The room was full, but it was not full enough.
Nyumba ilikuwa imejaa lakini haikuwa imejaa kabisa.
There was space.
Kulikuwa na nafasi.
There is always a space for you.
Kuna nafasi kila wakati yako.
Don't worry this morning.
Usijali asubuhi ya leo.
There is always a space for you.
Kuna nafasi yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. And you know the Bible says, and Jesus said to him, when they lowered the paralytic man before Jesus,
Na unajua Biblia inasema, na Yesu akamwambia, walipoteremsha yule mtu aliyepooza,
Jesus said, I have never seen such a faith.
Yesu akasema alipoiona imani
When he saw that faith, he said to him,
yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu,
Son, your sins are forgiven.
umesamehewa dhambi zako.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kabla pa kuforgive sin, Yesu anamuita son.
Mwana,
Hallelujah. Mtu yani ako na dhambi lakini Yesu anamuita son.
mwanangu.
Ana dhambi mpaka amepooza, but Jesus is calling him son.
Yesu anamuita mwanangu.
That is why he says, whoever that comes to me,
Ndio sababu anasema yeyote ajaye kwangu
I will not cast away.
mimi sitamfukuza.
Praise the name of Jesus.
Amina.
I will not cast away.
Sitamfukuza.
Whoever that comes to me, I will not cast away.
Yeyote anayekuja kwangu siwezi mfukuza.
People can cast you away.
Watu wanaweza kufukuza, watu wanaweza kukuacha, watu wanaweza kukupuuza, lakini unapokuja kwa Yesu, yeye hawezi kukuacha, hata kuacha.
People can leave you. People can desert you. But when you come to Jesus, He will never forsake you. He will never leave you. Praise the name of Jesus.
Amen.
That is why he says in the Bible, come to me all ye that are heavy laden,
Ndio sababu anasema kwa Biblia, njoo kwangu nyinyi wote ambao mnasumbukana na mizigo mizito, na mimi nitawapatia pumziko.
and I'll give you rest. He is the Lord.
Yeye ndio Bwana, ana nguvu, ana neema.
He has power. He has the grace. He is all that we need.
Yeye ndio kila kitu tunahitaji.
When we go to him, he doesn't mind the state.
Tukienda kwake, yeye hajali hali yetu,
Mradi tu tumejipeleka. Because he has said, come to me.
kwa sababu amesema njooni kwangu.
Mara nyingine watu wanatoroka watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingine watu huwa wanafanya nini?
Wanatoroka.
But Jesus, he is a faithful God.
Lakini Yesu ni Mungu mwaminifu.
He is a loving Father.
Yeye ni Baba wa upendo.
He says, come to me.
Anasema njoo kwangu.
The Bible says, all that the Father gives me will come to me.
Biblia inasema
And the one who comes to me, I will by no means cast out.
wote ambao Baba amenipa watakuja kwangu, na yule anayekuja kwangu mimi sitamfukuza ama sitamtupilia mbali.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amina.
Someone can, you cannot, huwezi endea mtu hata jirani. Leo naomba chumvi, kesho narudi huko nisaidie sukari, jioni unarudi huko nipeko sabuni, jioni unarudi. Si atachoka? Si atasema hii mizigo imekuwa mingi.
Yeah.
Ama unaenda unamwambia leo sina chakula na mtoto amefukuzwa shule, hata mimi ni mgonjwa nisaidie Panadol, hata sijui, yani unapeleka shida mingi. Yeye atachoka kama mtu. But Jesus, he says, "Come to me, all ye that are heavy laden."
Lakini Yesu Anasema kuja kwangu nyinyi wote ambao mnasumbukana na mizigo, sio baadhi yenu, lakini nyinyi wote, na mimi nitawapatia pumziko.
Not some of you, but all of you. And I'll give you rest. Praise the name of Jesus.
Amina.
That is why this person came to Jesus.
Ndio sababu huyu mtu alikuja kwa Yesu,
And Jesus is not yet done with you.
na Yesu hajamalizana na wewe.
Even in that state, he can restore you.
Hata katika hiyo hali anaweza kukurejesha.
He is able to restore you.
Ana uwezo wa kurejesha.
He is able to lift you again.
Ana uwezo wa kuinua tena.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Praise the King of Glory.
Bwana asifiwe.
When this person comes to him,
Wakati huyu mtu alimkujia Yesu,
he doesn't ask him, "What did you do?
yeye hamuulizi ulifanya nini, kwa nini ulifanya, ulifanya siku gani?
Why did you do it? When did you sin?" He said, "Son, your sins are forgiven."
Alisema, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uguzo wa Yesu inakuanga one touch. Anakuguza mara moja na maisha yako inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mradi ukuwe tu na imani, mwamini tu Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine hata tunaaminia watu, because this was the faith of these four people.
Hii ilikuwa imani ya hawa watu wanne.
Walisema tukimshukisha tu bora tu mbele ya Yesu, huyu mtu atakuwa sawa. Hata kama hatembei, hata kama haongei, hata kama amekaa vile amekaa hivi, sisi tutamshukisha mbele ya Yesu na hii imani itamponya. Na Yesu alipomuona, he said, "Son, your sins are forgiven."
Mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Ambia jirani yako, mi naweza kuwa na dhambi nyingi, iko na, but I'm a son.
Naweza kuwa na dhambi nyingi, lakini mimi ni mwana.
Tell them I'm a son.
Ambia mimi ni mwana.
And I know Jesus loves me.
Najua Yesu ananipenda.
I just love how Albert puts it.
Na najua, napenda vile Albert huwa anasema I love you Jesus.
Jesus loves me. You know, confession is power.
Unajua kukiri ni nguvu.
Say, "Jesus loves me.
Sema Yesu nakupenda. Yesu ananipenda.
I am a son."
Mimi ni mwana.
Mwambie jirani yako, hata unajua madhaifu yangu, hata ingine uliiona leo, hata
Hata unajua madhaifu yangu.
labda sijavaa vile ulitaka, hata nilitembea sijui aje, hata jana ulisikia, but I'm a son.
Hata jana ulisikia, lakini mimi ni mwana tu.
Praise the Lord.
Ya muhimu sana.
Amwambie sasa, we ni mwana tu,
Yeah, wewe ni mwana, mwana.
we ni mwana, sisi wote ni wana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliona akaona mtu paralyzed, mtu mwenye hata hatafanya, lakini anamuita son, anamwambia son. Hey, praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mara nyingine vitu zinaweza kukufanya ufikirie we si son. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
But you are just a son.
Wewe ni mwana tu.
Wewe ni mwana na ni mwana halisi, na baba yako anataka kukushughulikia. Praise the name of Jesus.
Amen.
Huyu mtu labda alikuwa na baba zake wa kuzaliwa, lakini hawakumshughulikia kama vile Yesu alimshughulikia. Hao walisema tu, mimi naweza kuambia Arnold, "I love you, my son." Lakini sasa kuna vitu anataka na nimwambie hii sina. Praise God. Anaweza niambia saa hii, "Mama, naomba unisaidie milioni 1," na nimwambie mi sina. But he is still a son.
Yeah.
But Jesus, yeye anaangalia vitu hata ya ndani.
Lakini Yesu,
Kuna vitu hata kuhusu Arnold, mimi kama biological mzazi, I don't know. But when he comes to Jesus, he speaks to him.
lakini anapokuja kwa Yesu anamuongelesha,
And Jesus works on those things.
na Yesu anashughulikia hizo vitu.
Na Yesu anamkumbatia na anamrudisha. Praise the name of Jesus.
Amen.
What a wonderful friend we have in Jesus.
Rafiki wa ajabu tuliye naye ndani ya Yesu.
What a friend we have in Jesus.
Ni rafiki tuliye naye kwa Yesu licha ya unyonge wetu.
Despite of our weaknesses. Wengine wetu ni viwete hata saizi, kama ingekuwa ile wakati tungekuwa sasa wacha kwa mattress, tungekuwa tumefunga kwa gunia.
Yani mimi hata wangekuwa wamenifunga kwa gunia ama kwa mfuko ndio wanifikishe kwa Yesu. Afadhali huyu walimuweka kwa mattress, alijua kubalance kwa mattress. Wengine wetu, yani uwete wetu ni mingi, hata sijui tufanyeje, but Jesus loves us.
Yesu anatupenda.
He is going to change our story.
Anaenda kubadilisha hadithi yetu.
He will change our situation.
Anaenda kubadilisha hali yetu.
We shall not remain the same.
Hatutasalia hivyo tena.
Hallelujah. Praise the name of Jesus. How can Jesus call someone son?
Yesu anaweza itaje mtu mwanangu?
Mtu mwenye ako na dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So mwana, kumbe Biblia inatufundisha mwana anabaki kuwa tu mwana. Anaweza kuwa kiwete lakini ni mwana. Anaweza kuwa na shida zake lakini ni mwana.
Amen.
Tusitupe watoto wetu. Tiaka kanalewanga, sitaki kujihusisha hata kujiassociate.
Amen.
Unamewahi sikia watu, I don't want to associate myself. I don't want to associate.
Sitaki kujihusisha.
Bring them back. They are sons.
Jihusishe. Walete, ni wana.
Hallelujah. Saa zingine wanakukasirisha, hata unaweza mwambia toka hapa, sitaki nikuona hapa, but unaona kanarudia kwa ukuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And they are sons.
Ni wana.
So Jesus akaangalia akasema, huyu na ni kiwete, he is a son.
Yeye ni mwana.
Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na akasema na nitamponya.
Amen.
Ile ambayo huwa nafanyia wana nitamfanyia. Ile ambaye Mungu anafanyianga wana na akufanyie.
Amen.
Licha ya hiyo mapungufu yako, Mungu akukumbuke, Mungu akumbuke kazi yako, Mungu akumbuke mahitaji yako, Mungu akumbuke watoto wako, Mungu akumbuke familia yako, Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mwana.
Amen. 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 Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Na unajua Mafarisayo wakaamuka, wakasema huyu mtu yeye anakufuru.
Amen.
Mbona anasema ati I have forgiven? Yeye alitoa wapi uwezo ya kusamehea? Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Why does this man speak blasphemies like this?
Kwa nini huyu mtu anamkufuru?
Who can forgive sins but God alone?
Ni nani anaweza kusamehe dhambi ila Mungu tu?
Hallelujah. They did not know the assignment of Jesus.
Hawakujua kazi ya Yesu.
He came because of the sinners.
Alikuja kwa sababu ya watenda dhambi.
He was the main person.
Yeye ndio
He came in the form of man
alikuja kwa umbo ya mwanadamu
so that he can bring back man that was lost and was away from God because of sins,
ili akaweze kurudisha mwanadamu ambaye alikuwa mbali kwa sababu ya dhambi,
to bring them back to God, to reconcile us back to God.
akaweze kuwarejesha kwa Mungu. Yaani atupatanishe na Mungu.
Praise the name of Jesus. And they were asking themselves, who is this man?
Na walikuwa wanajiuliza, huyu mtu ni nani?
Who does this man think he is?
Huyu mtu anafikiria yeye ni nani?
Why is he speaking like this?
Kwa nini ananena hivi?
The Bible says, and Jesus said, I have come to do the will of my Father.
Biblia inasema, Yesu akasema, nimekuja kufanya mapenzi ya Baba yangu.
I have come to do the will of him who sent me.
Nimekuja kufanya mapenzi ya yule aliyenituma.
Everything that I do is not of me, but of my Father.
Chochote ninachokifanya si changu, ila ni cha Baba yangu.
To set captives free, to heal the sick, to save the lost.
Kuweka wafungwa huru, ponya wagonjwa, kuokoa waliopotea.
That was his divine assignment.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yake ya kiungu.
These people were surrounding him,
Hao watu walikuwa wamemzingira,
but they did not know him.
lakini hawakumjua.
Praise the name of Jesus.
Amina.
That is why Jesus said, not everyone who says, yes, Lord, Lord, will enter the kingdom of God.
Ndio sababu Yesu anasema, sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme.
They had gathered.
Walikuwa wamekusanyika,
They were surrounding Jesus.
walikuwa wamemzunguka Yesu,
But they didn't know, they had no revelation
lakini hawakukuwa na ufunuo
who he was.
Yesu ni nani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
I wish they knew
Laiti wangelijua Yesu alikuwa nani.
Who he was. But they were there.
Lakini walikuwepo,
They were occupying space.
walikuwa wamejaza nafasi, lakini hawakumjua.
But they did not know him. They were occupying space, but they rejected him.
Walikuwa wamejaa kwa nafasi tu, lakini walimkataa.
Praise the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
And Jesus said,
Na Yesu akasema,
which one is easier now?
gani ndio rahisi?
I have just told this man, your sins are forgiven.
Nimeambia tu huyu mtu dhambi yako imesamehewa.
I have not reached a place of telling him to stand up and walk.
Sijafika hata kwa nafasi ya kumwambia sasa amuka na utembee.
Now, which one is easier?
Sasa gani ni rahisi?
Saying your sins are forgiven, or saying arise and take up your bed and walk?
Kusema dhambi zako zimesamehewa ama kusema inuka, chukua godoro lako na utembee?
And Jesus did not listen again.
Na Yesu hakusikiza tena.
Praise the name of Jesus.
Amina.
He turned to the paralytic
Alimgeukia yule aliyekuwa amepooza, akamwambia,
and he said, I shall do this so that they may know
nitafanya hivi ili wajue
that the Son of Man has power on earth
kwamba mwana wa Adamu ana amri duniani ya kusamehe dhambi.
to forgive sins. And he said to the paralytic,
Hapo akamwambia yule mwenye kupooza,
I say to you, arise, take up your bed and go to your house.
na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako, uende nyumbani kwako.
Praise the name of Jesus.
Amina.
I say to you, arise, take up your bed
Ninakwambia, ondoka, jitwike godoro lako, uende nyumbani kwako.
and go to your house. Ambia jirani yako hii vitu inakuanga personal. Praise the Lord. Hii vitu ni personal. Jesus said, I say to you, I don't want even to address these people.
Yesu anasema, ninakwambia. Sasa mimi sitaki kuambia hawa watu.
Jesus is speaking to someone now.
Yesu anaongelesha mtu mmoja hapa sasa.
He is saying, I'm saying to you, this message is for you.
Ninakwambia wewe, hii ujumbe ni yako.
Arise, take up your bed.
Inuka, jitwike godoro lako.
This is your problem.
Hii ndio shida yako.
Arise.
Inuka.
I am addressing your problem.
Ninakumbana na hiyo shida yako sasa.
You have been carried for so long.
Umekuwa ukiibeba kwa miaka mingi.
But now arise.
Sasa inuka, jitwike godoro, enda nyumbani kwako.
Take up this bed. Go to your house. You came while on this mattress, but I'm addressing you now.
Ulikuja ukiwa umebebwa kwa hii godoro, lakini sasa nakwambia, amuka, chukua godoro, enda nyumbani.
Wake up, take this mattress and go home. Go to your house.
Enda kwa nyumba yako.
Praise the name of Jesus.
Amina.
I'm here to address you now and to tell you Jesus is saying, arise in the name of Jesus.
Niko hapa kukuambia sasa na kukuambia Yesu anasema inuka kwa jina la Yesu.
Arise from that problem.
Inuka kutoka kwa hiyo shida.
Arise from that discouragement.
Inuka kutoka kwa hiyo kushushika.
Arise from that position.
Inuka kutoka kwa hiyo kuchanganyikiwa.
Arise from their midst.
Inuka.
Arise from that family.
Inuka kwa hiyo familia.
Praise the Lord. Because it is not just a word.
Sio neno tu,
It was backed by power.
ilikuwa imefuatwa na nguvu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Praise the King of Glory.
Amen.
And I pray today in the name of Jesus that may the Lord God Almighty follow his word to perform it, to perform it in your lives.
Naomba leo kwa jina la Yesu, Bwana Mungu mkuu afate neno lake kulitimiza, alitimize kwa maisha yako.
Whatever you are not able to do since the beginning of this year, God is releasing a grace.
Chochote ambacho haukuwa na uwezo wa kufanya tangia mwanzo wa mwaka huu, Bwana anaachilia neema, utakuwa na uwezo wa kufanya.
You shall be able to do it. Umekuwa mtu wa kusaidiwa saidiwa, mtu wa kubebwa bebwa, mtu wa kufanyiwa fanyiwa.
Aha. Aha. Aha.
Sasa ninatangaza kwa jina la Yesu, kuanzia leo inuka katika jina la Yesu. Inuka na utembee. You have been at that position for so long.
Umekuwa kwa hiyo nafasi kwa muda mrefu.
Hallelujah. You have been at that position for so long.
Hallelujah. Umekuwa kwa hiyo nafasi kwa muda mrefu.
God is saying today, arise and walk.
Bwana anasema leo, inuka na utembee.
Arise in the power of God.
Inuka kwa nguvu za Bwana.
Arise in the power of God.
Inuka kwa nguvu za Bwana.
Arise and walk.
Inuka na utembee.
Hallelujah.
Hallelujah.
It doesn't matter who is looking at you.
Haijalishi nani anakuangalia.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
But the Lord is speaking to someone today.
Lakini Bwana ananenea mtu leo.
You have been troubled for so long.
Umesumbukana kwa muda mrefu.
Umeweka hiyo kikwazo muda mrefu.
Ukiingia hivi, oh, alinifanyia. Ukienda hivi, oh, alifanya. Ukirudi hivi, God is speaking to you.
Mungu anakunenea.
It is time to let go.
Ni wakati wa kuachilia.
It is time to let go.
Wakati wa kuiachilia.
Arise and move on.
Inuka na usonge mbele.
Kwa sababu hiyo vitu imekufungia mahali pamoja. You cannot walk. You cannot do anything.
Hauwezi tembea, hauwezi kufanya chochote, hauwezi kuendelea.
You cannot progress. I'm here to tell you that arise and serve God.
Niko hapa kukwambia inuka na utumikie Mungu sasa.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
May the Lord align you to your purpose.
Bwana akuweke kwa makusudi yake.
May the Lord cause you to understand why he called you.
Bwana akusababishe uelewe kwa nini alikuita.
May the Lord cause you to understand the purpose of you being in this ministry, the purpose of you being in this church, the purpose of you being in that family.
Bwana akusaidie uelewe makusudi ya wewe kuwa kwa hii huduma, makusudi ya wewe kuwa kwa hii kanisa, makusudi ya wewe kuwa kwa hiyo familia.
May the Lord cause you to understand.
Na Mungu akusababishe uelewe.
May he align you to his purposes.
Mungu akuweke sambamba na makusudi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Kuna vitu zimezungumziwa hapa tangu last week about purpose.
Kuhusu makusudi
Purpose, it is just knowing why.
ni kujua kwa nini.
Why am I here?
Kwa nini niko hapa?
Why am I here?
Kwa nini niko hapa?
Why am I in this praise team?
Kwa nini niko kwa hawa waimbaji?
Why am I in this house of God?
Kwa nini niko kwa hii nyumba ya Mungu?
Why did the Lord put me in this estate?
Kwa nini Mungu alikuweka kwa hiyo estate?
Kwa hii land Mungu amenileta nifanye nini? Yaani Mungu ananileta tu kwa hii land na anaweka mama wa vitina hapa, mama mwenye hajaokoka, mlevi. God, what is your purpose? And the moment you fulfill that purpose, the Lord will elevate you to another level.
Mungu makusudi yako ni gani? Na ukitimiza hayo makusudi, Bwana atakuinua mahali pengine.
The Lord will move you to another level.
Bwana atakuweka kwa level nyingine.
In the name of Jesus, if you believe it, shout amen.
Kwa jina la Yesu. Kama una imani piga kelele, sema amina.
Hallelujah. Lazima ujue makusudi ya Mungu ni yapi. Hallelujah.
Amen.
Makusudi ya Mungu ni yapi juu ya maisha yako? Yeye Mungu hana yeye hataki, hajakuweka hapo uteseke. Mungu ana makusudi ya kukuokoa. Even at that age, even at your place of work, God has his purposes.
Hata katika hiyo umri, hata mahali pako pa kazi, Mungu ana makusudi yake.
Yes, you are getting salary, but God has his purpose.
Ndio unapata mshahara, lakini Mungu ako na makusudi yake kwa hiyo familia.
In that family, God has put you there like an Esther
Mungu amekuweka hapo kama Esther
to be a deliverer of that family.
ili ukuwe mkombozi wa hiyo familia.
And it is not easy.
Na si rahisi, lazima uombe.
You have to pray. They will not believe in you, but you have to pray.
Hawatakuamini, lakini lazima uombe.
You have to sacrifice.
Lazima ujitolee, utoe dhabihu.
Praise the name of Jesus. Understanding your purpose.
Elewa makusudi yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Understand your purpose.
Elewa makusudi yako.
If Esther could have said, now I am in the palace.
Kama Esther angesema, mimi niko sasa ikuluni,
Hey, I will rejoice.
nitafurahia, nitakula na kukunywa, mimi sasa ni malikia hapa.
I will eat and drink. I am the queen here. And if she could walk around and say, I am the queen, you know, I am the queen in this palace.
Angetembea akizunguka zunguka, najua mimi ndio malikia kwa hii ikulu, lazima ufanye vitu vile nataka.
You have to do things the way I want. She could not have fulfilled the purpose of God.
Hangetimiza makusudi ya Mungu,
And it is a sacrifice.
na ni dhabihu.
When Jesus came down from heaven,
Wakati Yesu alishuka kutoka mbinguni,
he came to fulfill the purpose of God.
alikuja kutimiza makusudi ya Mungu, na ilikuwa ya kutoa dhabihu.
And it was a sacrifice. That is why he is called the sacrificial lamb.
Ndio sababu anaitwa mwana-kondoo.
He did not just come.
Yeye hakukuja tu, yeye hakutokea,
He did not just appear. He did not just come from anywhere.
hakukuja tu from nowhere.
He came for a divine purpose.
Alikuja kwa sababu ya makusudi ya kiungu, na hayo makusudi yalikuwa na dhabihu.
And that purpose had a sacrifice. It costed him his life.
Ilimgharimu maisha yake ama uhai wake.
Praise the Lord.
Amina.
The purpose of God can cost you.
Makusudi ya Mungu inaweza kukugharimu wewe.
Tell your neighbor, the purpose of God over your life.
Ambia jirani hiyo neno. Makusudi, ambia mtu makusudi ya Mungu juu ya maisha yako
It can cost you.
inaweza kugharimu.
Praise the name of Jesus.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
It can cost you.
Inaweza kugharimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
So know the purpose of God.
Jua makusudi ya Mungu.
God wants to deal with you as an individual.
Mungu anataka ashughulike na wewe kibinafsi.
Your problem is not another person's problem.
Shida yako sio shida ya huyo jirani.
Kuna watu wako na pesa sahi kwa vibeti ukifungua, lakini hawana amani. Na wewe uko tu na amani, umekunywa maji lakini unafurahi hapa, lakini shida yako ni pesa. Kuna mwingine amekaa hapa lakini wakisema tuamke anaamka polepole. Ndio unajua ni kwa sababu mgongo ike na muuma. Lakini mwingine anarukaruka hapa hana shida. So a church is like a hospital.
Kanisa ni kama hospitali,
Watu wanakuja na vitu mbalimbali. But we have come to serve God.
lakini tumekuja kumtumikia Mungu.
We have come to worship Him.
Tumekuja kumwabudu.
So God wants to deal with you personally.
Kwa hivyo Mungu anataka ashughulike na wewe kibinafsi.
He said, I say to you.
Anasema ninakwambia.
Yesu hakusema wenye walikuja kwa vitanda wote simameni, chukua vitanda muende. He addressed this person.
Aliambia huyo mtu.
Jesus addressed this person.
Yesu aliambia huyu mtu.
Praise the name of Jesus. So even today, Jesus is addressing your problem.
Hata leo Yesu anatatua shida yako.
He is saying, arise and go.
Anasema inuka na uende.
And these people complained.
Na watu wakalalamika.
And they said, how can he forgive?
Yeye anasameheaje?
And the more they complained, the more Jesus blessed this man.
Vile waliendelea kulalamika, ndio Yesu aliamsha huyo mtu.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Alisema tu, your sins have been forgiven.
Dhambi zako zimesamehewa.
Na wakaanza kunung'unika. Sasa huyu anasamea aje? Yesu akawajibu akawaambia, ni lipi lililo kubwa? Na akaona hawaelewi, hawashikanishi, na akarudi kwa huyu mtu akamwambia, sasa si kusamehewa tu, chukua matresi yako, enda nyumbani kwako. Praise the name of Jesus. Ambia jirani yako, hii Mungu amefanya ni kidogo tu.
Hii Mungu amefanya ni kidogo.
Sasa mbona unanionea vibaya jamani? Mungu anafanya kitu ingine tena kubwa.
Yeah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kitu umefanya ni kiasi tu.
Amen.
The more wanakukasirikia, wanasikia wivu, wanasikia vibaya. Yaani watu ambao hawataki uendelee, wanataka ubaki tu kwa mashida. Ationa sasa, na alitoa wapi pesa akapeleka mtoto grade 10? Wacha tuone tamu tu, tamu tu atateseka. Hautateseka. Mungu ataleta pesa, watoto wataenda shule katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa sababu hao si Mungu, hao si ndio Yesu. Yesu ako pamoja na wewe. Praise the name of Jesus.
Amen.
So the more they murmured,
Vile waliendelea kunung'unika,
the more Jesus attended to this person.
ndio Yesu akashughulikia sasa huyu mtu.
So the murmurings of your enemies are drawing the attention of Jesus to your need.
Kwa hivyo kunung'unika kwa adui yako inavuta mtazamo wa Yesu kwa mahitaji yako.
Umesikia hii kitu? I'm saying the murmurings of your enemies
Nasema hivi, kunung'unika kwa adui yako
are drawing the attention of Jesus
inafanya Yesu akaweze kuwa wima
to your problems.
kwa sababu ya shida zako, kwa sababu ya shida zako.
To your problems. Someone say amina.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Wakati wanalalamika, wanaangalia, oh, tena amesimama anatembea. Yaani huyu mtu anasamehe dhambi na tena anaponya. Praise the name of Jesus. And the Bible says, and they were marveled.
Na Biblia wakashangaa.
Praise the name of Jesus. Verse number 12.
Mstari wa 12.
Immediately he arose, took up the bed, and went out in the presence of them all,
Mara akaondoka, akajitwika godoro lake, akatoka mbele yao wote.
so that all were amazed and glorified God.
Wote wakastaajabu, wakamtukuza Mungu wakisema,
And they were saying, we never saw anything like this.
namna hii hatujapata kuiona kamwe.
Praise the name of Jesus. The person that was paralyzed, God lifted him.
Mtu aliyekuwa amepooza, Mungu akamuinua.
Jesus told him to arise and walk.
Yesu akamwambia inuka na utembee,
And he forgave his sins.
na akasamehe dhambi zake.
And they were marveled.
Wakashangaa, wakastaajabu
They were surprised. I declare today in the name of Jesus that God is going to do a thing for you.
na kutangazia kwa jina la Yesu. Yesu anaenda kufanyia kitu.
That God, may the Lord restore you.
Mungu akurejeshe.
May the Lord restore whatever the enemy has stolen.
Nasema na Mungu arejeshe chenye adui alikuwa ameiba.
And the people will see and glorify God.
Na watu wataona na wamtukuze Mungu.
Every miracle in your life, it shall bring glory to the name of Jesus.
Kila muujiza kwa maisha yako italeta utukufu kwa Yesu.
People will see it and they shall Say, surely this is God.
Watu wataiona Na watasema hakika huyu ni Mungu.
They shall say, we shall glorify God.
Watasema tutamtukuza Mungu.
And they said, we have never seen anything like this.
Hatujawahi ona kitu ya namna hii.
Ninaombea mtu siku hii ya leo, Mungu afanye kitu.
Amen.
Even in the midst of your troubles, may God do something for you that people around you will be amazed.
Hata katikati ya shida zako Mungu akufanyie kitu. Wenye wamekuzunguka watashangaa.
Wale walikuwa wamekuzuilia, wamefikiria hautaweza, wakaione na wakajue uko na Mungu, wakaione na wakajue kuna Mungu, na waseme hatujawahi ona namna hii, hatujawahi ona matendo kama haya. Simama kwa miguu yako mbele ya Yesu, mwambie niko hapa sasa. Hata leo kukuja hapa imekuwa tu mauano, lakini Yesu niko hapa. Mimi ni kama yule mtu aliyepooza, ninakuhitaji siku hii ya leo. Lord, may you show yourself as God in my situation. In the name of Jesus, restore me, my God. Miaka yote iliyoliwa, miaka yote iliyoharibiwa, Bwana unayarejesha, unarejesha maisha yangu. Adui wamedhani nimeisha, lakini kutoka kwa hii madhabahu ninatoka na nguvu mpya, ninatoka na neema mpya katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana unarejesha. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo na mamlaka. Mwambie Bwana rejesha, rejesha katika jina la Yesu.
Rejesha Bwana, rejesha Bwana katika jina la Yesu.
I believe in you, dear Lord Jesus. I trust in you, Jehovah Yahweh.
Ninaamini kwako Bwana Yesu, ninakutumainia wewe Jehova Yawe.
You are restoring, oh my God, wherever that the enemy has stolen my peace, you are restoring in the mighty name of Jesus.
Wewe unarejesha kila kitu Bwana, unarejesha kile shetani alikuwa ameiba. Amani yangu nairejesha kwa jina la Yesu Kristo.
My health, you are restoring.
Unarejesha afya yangu jina la Yesu.
You are restoring my family. You are restoring us.
Unarejesha familia yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, you are restoring my service. You are restoring me to my assignment.
Unarejesha ibada yangu, unarejesha kwa kazi, unanirejesha kwa kazi, unanirejesha mimi kwa nafasi yangu ya kazi, unarejesha mimi Bwana, unanirejesha Bwana, unanirejesha Bwana, unanirejesha Bwana, kwa utukufu wa jina lako.
You are restoring me to my place of assignment. You are restoring me, dear Jesus. You are restoring me, Jehovah. You are restoring me, my King and my Father, to the glory of your holy name. Thank you, dear Jesus.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana.
Thank you, Lord. You are restoring my vision.
Unarejesha maono yangu,
You are restoring me back to my feet.
unanirejesha kwa miguu.
Ninajua biashara yangu imeanguka, watu wamenicheka, lakini Bwana unarejesha. Familia yetu imeanguka, inaonekana imeanguka, lakini Bwana unarejesha. Unarejesha maono yetu. Hatutatupa maono. We shall not cast away the vision. Lord, you are restoring the vision.
Bwana, unarejesha maono, unarejesha kwa jina la Yesu.
You are restoring in the name of Jesus.
Utayarejesha maono yangu, miaka yote iliyoliwa na nzige. Nimeona wema wako na nguvu zako maishani mwangu.
Lord, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Just lift up your hands as I pray for you.
Inua mikono yako ninapokuombea.
Father, I thank you for your children.
Baba, nakushukuru kwa watoto wako.
They have heard your word.
Wamesikia neno lako.
I have spoken your word unto them.
Nimenena neno lako kwao.
And Lord, I pray in the name of Jesus that may you follow your word to perform it in their lives.
Na Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, fata neno lako ukaweze kulitimiza maishani mwao.
Lord, may you enable them.
Baba, wawezeshe
Whatever they were not able to do,
chochote ambacho hawakukuwa na uwezo wa kukifanya,
that is in your will,
ambaye iko kwa mapenzi yako,
enable them, my Father, to do it.
wasababishe wakaweze kuifanya.
Renew their strength.
Huisha nguvu zao.
Everything that was paralyzed in their lives,
Chochote ambacho kilikuwa kimepooza maishani mwao
it is receiving life right now.
kinapokea uhai sasa.
Life to their businesses, life to their hearts, life to their minds, life to their bodies and their spirits.
Uhai kwa biashara zao, uhai mioyoni mwao, uhai katika maisha yao, uhai katika mwili wao na katika roho yao, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, I bless them.
Baba, nawabariki.
I pray that may you embrace them.
Naomba ukaweze kuwakumbatia.
May this word work for them.
Acha neno hili liwafanyie kazi
As they go forth from this holy altar,
wanapoondoka kutoka kwa haya madhabahu matakatifu.
let your grace go ahead of them.
Acha neema yako iwatangulie.
Let your anointing work for them.
Acha upako wako wafanyie kazi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, I thank you and I honor you.
Baba, nakushukuru na kuheshimu.
Anything that was troubling them, anything that has paralyzed any area of their lives, I command it out of their life.
Chochote kilichokuwa kinawasumbua, chochote kilichopooza maisha yao, na kiamurisha kitoke katika maisha yao kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I rebuke you, Satan,
Nakemea na kukemea we shetani
by the power in the blood of Jesus.
kwa nguvu zilizo ndani ya damu ya Yesu, na kutangazia huna nguvu kwa jina la Yesu.
I render you powerless in the name of Jesus. Lord, may you raise men for these children.
Baba, inua
Raise men for them.
wainulie watu,
Men that will care.
watu watakao washughulikia, watu watakao wapenda kwa uhakika, watu watakao wabebea mizigo.
Men that will genuinely love them. Men that will bear the burden. Lord, may you raise men for this ministry.
Baba, inua watu katika huduma hii,
Men that will bear the burden.
watu watabeba mzigo,
Men that are like-minded.
watu ambao wana mawazo halisi, watu ambao wamefanya uamuzi,
Men that are determined. Sons that are ready.
wana ambao wako tayari,
Sons for a sacrifice.
wana ambao wamejitoa dhabihu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Let there be change in their lives.
Wacha kuwe na mabadiliko maishani, wacha kuwe na mabadiliko kwa familia yao, wacha kuwe na mabadiliko kwa mioyo, wacha kuwe na mabadiliko kwa nyumba zao, wacha kuwe na mabadiliko kwa familia zao, kwa jina la Yesu.
Let there be change in their families. Let there be change in their hearts. Let there be change in their houses. Let there be change in their families. In the name of Jesus. Lord, we thank you and we honor you.
Baba, tunakushukuru na tunakuheshimu.
May your name be glorified.
Jina lako litukuzwe.
Holy Spirit of God, we love you.
Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakupenda, tunasema asante, asante kutuhudumia kwa jina la Yesu.
We say thank you. Thank you for ministering to us. In Jesus' name. Amen.
Amina.